Tabitha Wanjiru wa Kagema. Waboi, Waboi kuja. Hii pesa, kuna ile pesa nitatangaza hapa, hiyo ni pesa ya kwenda kwa mazishi, si ndio? Lakini sisi tumesema huyu Tabi ako na mtoto na amewachwa na ako na mambo ya familia. Kwa hivyo kuna pesa sitaweka hapa kwa treasurer na committee, nataka niweke kwa mikono yake, si ndio? Ile pesa mimi kama Dennis ningepeana ilikuwa shilingi 100,000, nataka niweke kwa mikono yake. Ngoja kidogo, nipe hiyo ingine. Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, majority leader, amenituma na shilingi 100,000. Ingawa alikuwa amenituma kuweka kwa kamiti, si mimi ndio nimetumwa? Si yule ametumwa anafikisha pesa, alafu anaamua vile atapeana. Naweza amua nipeane na M-Pesa ama nipeane direct. So nimeamua nitoe na cash na iende kwa mikono ya huyu dada. So 200,000 iende na Tabitha ndio waweze kufanya mambo ya nyumbani pale, kwa sababu baada ya mazishi kuna mambo ambayo itakuja kwake ambayo ni yake, si ndio? Alafu hebu nipigie Brian hapo kwa hiyo miezi, leo ni August, mpaka August hiyo ni mpaka July next year, hiyo ni miezi 11. Mimi huyu dada kwa hiyo nyumba ndio waweze kulipa rent, wasirudi kwa hiyo maneno, mimi nimtafutie wacha nione nitakupatia pesa ngapi, wacha hiyo simu ipigwe nione ni ngapi iko. To make sure kwamba yeye unaweza kulipa rent kila siku, mtoto asikue nyumbani ati hajaenda ati kwa sababu kulikuwa na mazishi, na asifanye harambee ingine, akuwe na kitu ya kufanya, si ndio? Bwana Brian. Brian, habari yako?
Poa sana.
Unajua kuna ukikuwa rafiki yangu lazima unakuwa na shida kidogo.
Kabisa.
Kwa hivyo unajua.
Kabisa kabisa.
Sawa, kwa sababu pia unakuwa na advantage, pia lazima ukuwe na maneno.
Yes.
Sasa kwa hiyo kampuni yako mimi nataka favor, nataka unipatie kazi ya mtu mmoja, na mimi sitaki afanye kazi, nataka kazi yake ikuwe kutokea town na anachekesha watu, alafu anarudi nyumbani.
Yes.
Sasa mimi nataka unitafutie kazi.
Okay.
Kwanza uko na hiyo kazi?
Nitatafuta kwa ajili yako.
Na hiyo kazi uko na kazi ya pesa ngapi?
Itapatikana 15 hivi.
Niongezee 5 at least ifike 20.
Ni sawa, ni sawa.
So huyu Karo atakutumia majina ya huyu Tabitha, uweke, nitafutie tafadhali, na isikae sana.
Yes.
Utaanza lini? Inaweza anza hii mwezi?
Inaweza anza hii mwezi.
Very, kwa hivyo August atakuwa na mshahara.
Yes.
So kuna msichana anaitwa Karo, si unajua Karo mwenye hii simu?
Yes. Yes, yes, yes.
Karo, Karo upangane na yeye, huyo akuwe na barua kabla ya kesho ishe.
Sawa sawa.
Nashukuru sana. Asante Brian. Sasa kila mwezi mpaka July next year mimi nimekutafutia kazi ya wewe. Ukishapona, ukishafanya hii mambo, lazima uende kwa hii mambo, lazima ulie, lazima hiyo uchungu usikie, kwa sababu ni kama kidonda, lazima uende hiyo process mpaka kidonda ipone, si ndio? Lakini hata wakati huo usiogope mambo ya rent, mambo ya chakula kwa nyumba, 20,000 shillings every month. Na sio tu kwa microphone, kesho huyu Karangu wa Muraya atakuwa na barua yako iko signed, ndio ikuwe contract, si ndio? Mungu akubariki Tabitha.
Akufaaye kwa dhiki ndiye rafiki. Waswahili hawakukosea walipolonga kwamba akufaaye kwa dhiki bila shaka ndiye rafiki. Na Dennis Itumbi amezidi kugonga vichwa vya habari kwa kuweza kufanya jambo hili la ukarimu, jambo ambalo watu wengi hawajaweza kulifanya, jambo ambalo wengi wa Wakenya hata viongozi hawakukuwa wameweza kulifanya kutokana na kifo cha Joshua Kagema ambaye alikuwa kakake mdogo Karangu Muraya. Na basi iwapo umejiunga nasi, hakikisha tu kwamba unaweza kusubscribe kwenye account hii. Na tunaona kwamba Dennis Itumbi aliweza kufululiza moja kwa moja mpaka kwenye hoteli ya Blue Springs iliyoko katika barabara kuu ya Thika na kuweza kusimama pamoja na familia ya The Murayas kwa kuweza kumpoteza mpendwa wao ambaye ni Joshua Kagema Muraya. Na tunaona kwamba watu wamekuwa wakizungumzia mambo mengi hapa na pale, lakini hakuna ambaye aliweza.
Kujitokeza, hakuna watu ambao wameweza kulizungumzia ama kumzungumzia aliyekuwa mke wa Joshua Muraya Kagema ambaye anafahamika kama Tabitha Wanjiru, na hata watu wengi hawajaweza kumjua Tabitha, lakini jambo ambalo Dennis Itumbi aliweza kulifanya limefanya hata watu wakaweza kugundua kwamba Joshua Kagema Muraya alikuwa na mtoto na pia alikuwa na mke ambaye alifahamika kama Tabitha. Japo wengi wanasema kwamba walikuwa wameachana wawili hao, nazungumzia Kagema pamoja na Tabitha, lakini Dennis Itumbi aliweza kusimama na mwanadada huyu na kisha akaweza kumpiga jeki, kwani hela alizokuwa ametembea nazo na pesa ambazo angeweza kutoa kwa minajili ya mazishi, anaweza kusema kwamba pesa hizo ataweza kumkabidhi Tabitha ili aweze kujisimamia, ili pia aweze kushughulikia changamoto ambazo zinaweza kumkumba, manake ameweza kuachwa na anahitaji ama ana mahitaji ambayo yanahitaji pesa. Na pia kuna pesa zingine ambazo alikuwa ameweza kutumwa na MP ambaye ni Kimani Ichung'wah, pia pesa hizo anaweza kuzielekeza kwake Tabitha, na kwa hivyo anaweza kumkabidhi Tabitha 200,000, that is 200,000 Kenyan shillings, jambo ambalo linaweza kuwagusa watu wengi, na watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii wameweza kumpongeza Dennis Itumbi na kuweza kufurahia. Na kuna wale ambao walikuwa wanasema kwamba hela ambazo zinachangishwa pale kwa minajili ya mazishi ni pesa mingi sana, na kwa nini mtu aweze kuchangiwa pesa mingi wakati tu ambapo ameweza kuiaga dunia na wakati ambapo yuko mzima, labda huenda kuna changamoto ambazo anaweza kupitia na hakuna yeyote ambaye anaweza kusimama naye. Na hata pia kuna wengine ambao walikuwa wakisema kwamba na pesa zinaweza kuchangishwa mingi, lakini wakuweza kumsahau Tabitha ambaye yuko na mtoto wake Kagema Muraya na ambaye pia anahitaji pesa ili aweze kujiendeleza kimaisha, lakini Dennis Itumbi akaweza kutuliza mioyo ya watu kwa kuweza kufanya jambo hili. Na wengi tunamfahamu tu Dennis Itumbi kwa maswala na siasa, na wengine pia tunaweza tu kumchukia kutokana na mirengo tofauti tofauti ya kisiasa, lakini jambo ambalo aliweza kulifanya ni jambo ambalo liliweza kuwafurahisha watu wote na siasa zikaweza kuwekwa kando. Na wakati tu ambapo alikuwa hata akizungumza pale, aliweza kusema kwamba siasa zitakuja, siasa itakuja na itapita, lakini undugu, udada na kuzidi kufana utaendelea kuwapo. Na kwa hivyo akaweza kuambia watu kwamba wakati mwingine tusijikite sana kwa siasa, na ile hali tunahitajiana, ile hali tunaweza kusaidiana. Na pia Dennis Itumbi alikuwa ameweza kutembea na pole ambazo Rais William Ruto alikuwa ameweza kutuma, na pia naibu wa rais ambaye ni Kithure Kindiki pia alikuwa ameweza kumtuma, na kwa hivyo akaweza kupeana pole za rais pamoja na naibu wa rais pale, na hizo akaweza kuzielekeza hapo kwenye mipango ya mazishi ama kwenye kamati ambayo inasimamia zile hela ambazo zinakusanywa kwa minajili ya mazishi. Na kando tu pia na kuweza kutoa pesa kumsaidia Tabitha ambaye alikuwa ni mke wake Kagema Muraya, Dennis Itumbi anaweza kupiga simu moja kwa moja akiwa mahali pale, na kisha anaweza kumtafutia Tabitha kazi ya shilingi 20,000 kwa mwezi. Na pia Dennis Itumbi akaweza kusema kwamba hatahakikisha kwamba Tabitha anaweza kulipa ile kodi ya nyumba na ataweza kumsaidia mpaka mwaka ujao. Kwa hivyo anasema kwamba atalipa kwa takriban miezi 11, ataweza kumlipia Tabitha rent ili asiweze kuhangaika. Na kwa hivyo anaweza kumfariji na kumwambia kwamba wakati huu ni wa huzuni, wakati huu anaweza kuomboleza, lakini anamwombea Mungu azidi kuwa na nguvu na aweze kujikakamua. Na je, maoni yako ni yepi kuhusiana na hili swala ambalo Dennis Itumbi anaweza kulifanya? Unaweza tu pia kuachilia maoni yako pale kwenye comment section, uweze kusema unahisi vipi, uweze kusema kwamba unaona Dennis Itumbi aliweza kufanya jambo la busara ama kile ambacho aliweza kukifanya, wewe unaweza kusema nini? Kwa sababu wengi hata tulikuwa hatujamjua Tabitha kama ako na mtoto na mtoto huyo ni wa Kagema Muraya, wengi tulikuwa tumemsahau, lakini jambo ambalo Dennis Itumbi aliweza kulifanya limemfanya sasa watu wengi pia wanaanza kumzungumzia Tabitha na wataweza kumsaidia. Kwa hivyo waachilie tu maoni yako pale kwenye comment section ili pia niweze kujua una yepi ya kusema, umeweza kusema nini, ili uweze kuhusika kwenye Hii kwa njia moja ama pia nyingine. Na pia iwapo ni mara yako ya kwanza kujiunga nami kwenye account hii, hakikisha kwamba tu unaweza kubonyeza kidude cha subscription button, alafu pia uweze kuring kengele to turn on notification, ili ndiposa napoachilia kazi kama hizi sawia na hizi na zingine zaidi, basi unakuwa wa kwanza kuweza kuzipata. Nafahamika kama Director Dasi. Shukran.